Leo Februari 10 mwaka 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiliahirisha bunge ikiwa ni bunge la 12, mkutano wa 10, ambapo ni hadi tena pale Aprili tarehe 4 mwaka huu wa 2023. Katika hotuba yake hakuwa mbali katika kuwatakia kila laheri vilabu vya hapa nchini kwetu Tanzania, Simba na Yanga, katika michuano ya kimataifa.
Nitumie nafasi hii kuwatakia kila laheri vilabu vyetu vya mpira wa miguu nchini, wawakilishi wa Tanzania katika hatua za makundi ya klabu bingwa Afrika na shirikisho katika michezo yao ya ugenini. Tunaitakia kila laheri klabu ya Dar Young African inayocheza michezo ya shirikisho tarehe 12 Februari mwaka huu huko Tunisia. Ujumbe wetu kwao, tetemesha wa Tunisia. Vile vile tunaitakia heri nyingi sana Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi, wanaocheza michezo ya klabu bingwa Afrika huko Guinea tarehe 11 Februari 2023. Ujumbe wetu kwenu, nyunyiza hao wa Guinea walale kwa magoli mengi kwao. Hatuna mashaka na viwango vyenu. Simba nyie ni miongoni mwa vilabu 10 bora Afrika. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi siku ya Jumanne tarehe 4 Aprili mwaka 2023 litapokutana tena hapa saa 3 asubuhi hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Bunge, hoja imeungwa mkono na wabunge wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru kwa hotuba yako hiyo ya kuhitimisha ama kuahirisha bunge letu. Waheshimiwa Bunge, kama ilivyo ada, sasa nitawahoji Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuliahirisha bunge mpaka tarehe aliyoitaja waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Waheshimiwa Bunge, baada ya kuwahoji na nyote mmeitikia ndio, hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imepita, na kwa hivyo sote tumeiunga mkono na sote tumesema ndio.
Tunatia nukta katika kuletea yale yote yaliyokuwa yametikisa bungeni hapa jijini Dodoma. Tukutane tena mnamo tarehe 4 Aprili mwaka huu wa 2023. Tuliohusika kukuletea yale yote ambayo yalikuwa yanaendelea kutikisa hapa bungeni. Langu jina Debora Munisi, mwenzangu ni Emmanuel Charles sambamba na Fadhili Komba.